We, mambo inaendelea na kuchemka guys. Wacheni niwaambie ukweli. Kama wewe ni Team Strong, hii video ni yako. Wakati ambao unafika Kenya, alafu unarudi tena kwa the same boss. Waarabu mjue ni tofauti. Kuna wale Waarabu ukirudi direct tena mara ya pili, watakuona kama mtoto wao, watakurespect. Lakini kuna wale Waarabu wengine ukirudi kwa the same house wataanza kukumistreat, like watakuwa like guys, wachani niwaambie ukweli. Mnaona Chaledi ile mambo yenye anapitia ni Mungu tu. Chaledi alirudi kwa the same nyumba, na watu mara ya kwanza walikuwa wazuri sana, walimpenda kama mtoto wao, lakini saa hii analilia kwa choo, hata wifi ni shida, hata wifi ni shida, hata chakula anajibaia chakula. Hii kesi ya Rosie guys haikukuwa rahisi. Huyo Mwarabu wa Rosie alikuwa the real devil, alikuwa shetani na nusu. Wacheni niwaambie ukweli, kurudi kwa the same nyumba Uarabuni inakuanga 50-50 game. Niulizeni mimi, nilienda nikarudi kwa mara ya pili. Mpaka Waiguru alikuwa ameniambia nisirudi kwa nyumba yake the same vile Rosie aliambiwa. Waiguru wangu aliniambia sasa umepata pesa mingi, wewe enda uanzishe biashara, usirudi kwa nyumba yangu. Ni kama alikuwa anaona maybe nakatiana na bwanake ama maybe sijui ni nini. Lakini guys, sio Waarabu wote, sio Waarabu wote. Sijui ni kwa nini, hebu niambieni hapo chini kwa comment section. Sijui Waarabu, sijui tukirudi mara ya pili, kuna wengine wanaonanga tukiwa na shida sana, sisi tukiwa na umaskini sana ndio wanaanza kutu misuse ama inakuanga nini? Juu mimi nimeshindwa na kuelewa. Ama wanaonanga juu hatujakuja na ofisi hakuna mahali tunaweza wapeleka. Juu mimi sijawahi elewa kutoka, yani guys, mimi nawaambia kitu ya ukweli. Kurudi kwa nyumba ya Mwarabu mara ya pili the same house inakuanga 50-50 game. Hujui utaenda upate aje ama hujui utaenda upate wamebadilika ama utawapata the same vile walikuwa. Mimi nawaambia ukweli guys, sio rahisi. Wacheni niwaambie wa Kenya, mimi niko Kenya, nimeenda Uarabuni mara mbili. Mara ya kwanza nikakuja Kenya, mara nyingine nikarudi. Sahii niko Kenya na niko na experience ya Kenya na experience ya Gulf. Na mimi nataka kuwachanua. Na najua siku moja kuna mtu atakuja kuniambia, "Catherine, kupitia video yako nilisoma kitu." Guys, unaona pesa ya kwanza. Pesa ya kwanza huwezi ukasave, hata huwezi ukafanya ile kitu yenye ulikuwa unataka. I mean contract ya kwanza. Like maybe kuna watu wanaendanga na nini Uarabuni na expectation zingine ziko very high. Unasema, oh, mimi nikienda huko miaka 2 nitakuwa nimejenga, nimenunua mansion, nimeanzisha biashara, nimesomesha watoto wangu wote. Haikuangi hivyo guys. Na nataka kuwapea tu nataka kuwa estimatea salary. Tuseme kama hujashika mshahara yako, contract yako ya kwanza, maybe kama unalipwa 1000, si ni miaka 2, unaweza kuwa umesave half a million, that is 500K pesa ya Kenya. Half a million utasave kama ufanyi mambo mengi. Lakini guys, utafika Kenya, hizo pesa utakuwa unaona zikiwa mingi. My friend, kuna watu wengine wanakosanga guidance ama maybe wanakosa watu wa kuwapea mawaidha. Like kuna mtu atakuja na hiyo 500 nini K hapa Kenya aanzishe biashara maybe ya spare part. Ama maybe ya wine and spirit, ama maybe ya cereals, ama maybe biashara ingine yoyote. Huyo mtu haja consult, hajafanya hata investigation, ameanzisha biashara ya nini ya spare parts. Mali ameweka pameshika, lakini maybe huyo mtu ajui kufanya maprofit na malosses. Huyo mtu maybe ajui mali anaweza endeanga vitu zile cheap.
Juu like kama ni Nairobi, Nairobi ni competition. So utapata hizo duka za spare parts ziko mingi sana hapo mahali huko. Unapata kuna wenye wanauza rahisi, kuna hata ujui kama kuna fake na kuna genuine. Ujui ni kwa nini hiyo kitu inauza bei ghali na wewe unauza rahisi. Biashara ziko na changamoto guys. Mimi ile kitu yenye unajua kuna watu wenye wamekuwa wakiniuliza ni biashara gani mzuri Ivano, juu wewe uko kwa ground, mtu akifika Kenya anaweza anzisha. Mimi guys, mimi naambianga watu wangu hivi, kama ni biashara ya kuanzisha, wale Wakenya wenye wako Gulf ni wengi sana. What if utawauzia manguo online, manguo za watoto? Like guys, mimi I told you I have a lot of nini. Like guys, mimi naambianga watu kitu yenye niko na experience nayo na kitu yenye nimefanya. Mimi niko na mabiashara za kuuza manguo za watoto na niko na mabiashara tu zingine zenye sitataja. Like unaona kama hizi nguo, taka uangalie nguo kama hizi, unaweza kuja ununue uuzange online. Kama usio lazima uuze na duka. Sijui kama mnaona vizuri. Ziko smart nguo hizi, nguo ziko smart, na ukiangalia hizi nguo ni za madem. Unaenda maybe unanunua, unaweza uziwa 700, uuze 12 ama 15 ama depending with the, unaweza uza hata 1K depending with the profit yenye unataka kukula. Aya, kama hizo ni za madem, kama hizi unaona hizi ni za machali. Hizi ni za machali na ni shorts. Hizi ni shorts, hebu niwaonyeshe. Nataka kuwaonyesha ndio muelewe ile kitu yenye mimi namaanisha. Hii ni short, alafu iko na hii na iko na aka kanini. Iko na aka kandani, aka ni kandani. Unaona, unaenda tu Eastleigh ama Kamukunji. Unaona? Ndio hizi ni short. Nguo kama hizi unaweza uziwa, kuna zile original, kuna fake. Kama hizi ni original, kuna zile za kufade, kuna zingine hazifade. Nguo kama hizi unaweza uziwa hata 1500, ukuje uuze hata 25 ama maybe 2000 depending na ile nini yenye unataka. Aya, hii nayo hii ni nini? Ni t-shirt. Zinaitangwa t-shirt ama zinaitangwa shati. Hii ni shati. Hii shati unaenda pale nini? Pale Eastleigh unauziwa na 350. Kama hutaki kukula sana unaweza kuja uuze hata 500 ama 700, eh? Vitu kama hizo. Aya, angalia. Hii nayo ni trouser peke yake. Hii trouser peke yake maybe unaweza uziwa na 700. Na nimesema kuna zile original na kuna zile nini fake. Kama hii utaenda hata unaweza tuma mtu ukue tu unauza nini. Niliwaambia ukiwa huko Gulf unatumia, you make advantage of that wifi. Unajua watu mimi nashindanga kuwachanua lakini hawasikiangi, eh? Una trouser kama hii unanunua 700. Unakuja unauza dhao, unakula tu 300, usikule sana, eh? Unaona hizi ni zile tu nimewaonyesha za machali. Hizi ni shorts. Unanunua nguo kama hii, unauzia Wakenya wenye wako Gulf, eh? Unaenda like mimi mtu niko na watu wengi, tuseme mtu ameoda nguo kama hii. Mtu ameniambia ama akanitumia picha akaniambia enda Eastleigh nitafutie nguo kama hiyo. Naenda natafuta, ananiambia nimtumanishie mahali fulani. Namtumanishia hata Migori, Siaya, Kakamega, Kiambu, Makueni, hakuna mahali mimi situmaniangi nguo. Naenda kutuna, natuma kama parcel, natuma kwa ofisi maybe kama ni za Guardian Angel, unapelekewa huko kwenu. Hivyo ndio mimi niko hapa kuwachanua guys. Ni nini hiyo yenye nimefanya alafu ikanisaidia? Pia mimi nataka mtu mwingine asaidike kupitia mimi. Biashara ingine yenye ni mzuri kama wazazi wako ni wazuri ni biashara ya kuku. Unaweza anzisha layers. Unaweza anzisha zinaitangwa aje? Broilers. Broilers ni hizi nyama, kuku za nyama. Layers ni hizi kuku za kutaga mayai. Hizo mayai zikitaga unakuja kwanza huku kwetu yani mayai zinanunuliwa kama shit. Kama sio hivyo unalisha zile kuku za kienyeji. Hizo hata hazina hasara, ni kununua tu na kuzinunulia dawa. Kama si hivyo guys, Kama si hivyo guys, kitu ingine yenye nataka kuwaambia, unaweza anzisha sasa, nitawaambia nini? Biashara ya malimali pia hiyo iko na do. Nawaambia zile biashara zenye unaweza anzisha ukiwa bado Gulf. Lakini biashara ya cereal siwezi kuambia uanzishe ukiwa Gulf, watakuibia. Biashara ya spare part siwezi kuambia uanzishe ukiwa Gulf, watakuibia. Mimi nitawaambia ukweli, mimi nimeuza hizi manguo guys, nimeuza nguo za watoto ndio zimenitoa mahali ndio zimenifikisha mahali nimefikisha, na tuko na duka. Na mimi si eti mimi nakuanga na duka. Si sorry, si eti ni mimi nakuanga huko kwa duka. Mimi saa zote mnanionanga tu kwa nyumba. Nimeandika mtu, kuna wale wenye wananipigianga simu. Nikipost Telegram ama maybe TikTok, kuna wenye wananipigia simu na niambia wanataka kukuja, ama maybe mtu ananiambia nimtumanishie nguo fulani. Eh? Payment inakuanga delivery. Kama nguo haijakupendeza unanirudishia, haina shida. Tunasukumana tunaenda hivyo. So guys, ukiwa pale Gulf, make sure you are saving and you are investing. Imagine hii kitu nashindanga kuambia kila siku. Ndio sasa ukifika Kenya my friend utanikumbuka. Ndio maana niliwaambia ukitoka Kenya ufungue account tofauti. Yes, wewe ni wa Cooperative. Yes, wewe ni wa Barclays. Wewe ni wa KCB. Wewe ni wa Equity. Fanya hivi, enda kwa Equity. Fungua salary account. Salary account unaweza toa pesa anytime. Fungua fixed account. Fixed account ni ile huwezi toa pesa mpaka ile wakati wenye utaandika hapo. Maybe utaandika hizi pesa ziwezi toa mpaka 2 years ziishe. Hiyo iko sawa. Fungua account ingine ya emergency account. Kuwa na target. Andika, yes, mimi nalipwa 39,000. Nitakuwa na save kwa my fixed account 15,000. 15,000 times 24 months. Jifanyie hizo mahesabu. At the end of my contract, hizi ndio pesa nitakuwa nazo kwa my fixed account. Kwa my salary account nitakuwa naweka hii kiwango. Kwa my emergency account nitakuwa naweka hii kiwango. At least kama kuna emergency yeyote nitakuwa natoa pesa hapa. Kama ni pesa ya school fees, nitakuwa natoa pesa ya school fees kwa my salary account. Na hivyo guys, utakuja Kenya. Ukifika Kenya usianzishe biashara na pesa yote yenye uko nayo. Maybe unataka kuanzisha cosmetic na uko na 500 ama uko na 300. Usianzishe na 300 yote. Anzisha na hata 100. Si uko na 300, anzisha cosmetic na 100. Bakisha pesa za kutop up. Si eti ukianzisha biashara, hiyo biashara itapeak immediately ama maybe after 3 months ama maybe after 1 month. Hapana. It will take time. Na also it will depend. So ndio maana nakwambia ubakishe pesa za top up, at least pesa. Kwanza utakuwa unatoa pesa unalipa, unalipia hiyo biashara yako. Unatoa pesa unalipa biashara. Yaani nyumba sorry, unatoa kwa mfuko unalipa mpaka hiyo biashara ishike. Ndio sasa uanze kuona matunda ya biashara. Haitakangi mtu wa ku give up haraka. Haitakangi. Inatakanga mtu mwenye anavumilia. So guys, mimi I'm just here niwachanue, muniulize maswali yote. Mimi I'm just here because of you guys, especially Kenyans working in Gulf countries. Kuna wengine hata hawaezi save guys because hao ndio baba na mama ya watoto wao, na bado hao ndio breadwinner wa hiyo familia. Hao watu I salute them. Don't worry guys. Kusomesha watoto ni kama kuinvest, ni kama tu kununua shamba. Alafu guys, muavoid hii maneno ya kununua shamba online. Walai mtakuja kunikumbuka. Naona Kadama akifika Kenya anaanza kuwauzia shamba. Kadama yeyote tu akifika Kenya anaanza kuwauzia shamba online online. Walai mtalia na mpaka mnaambiwa na Coach Patrico na msikii, mtalilia kwa choo. Shamba sio ng'ombe ati utaenda kunini. Shamba inataka a lot of research. Enda kwa Ministry of Lands, jipeleke wewe mwenyewe, jitafutie lawyer wako. Lakini hii kitu yenye naona mkiuziwa shamba online ni nini hizi naona? Ni nini?
Alafu unaanza kusema oh, pesa ya Gulf haisaidii. Mimi imenisaidia. I personally, pesa ya Gulf imenisaidia sana sana. I can't regret. So guys, let me know what you think about this video at the comment section. Don't forget to subscribe, share, like and turn on the notification bell. Guys, bye bye. I love you so much.